Ganda nani, jani la mgomba, wanakuwekea na maharage.
Mm.
Sasa yale maharage makavu yale, sio mabichi.
Mhm. Mhm.
Sasa uyafunge, uyafunge yale maharage.
Kwa Wahaya huko. Mhm. Mm.
Kama hujakuwa akili huwezi. Mara utafunga huku, yanatoropoka huku, unafunga yanapitia huku.
Mhm. Sababu yale si malaini.
Yaani naye kwamba huyu bado hajakomaa. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo tunatakiwa tuangalie, ukomavu wa akili.
Eh. Mm. Mm. Ya kama mwanaume.
Unaweza kubeba mwanaume, hata mwanamke pia.
Hapo namshauri mwanaume au mwanamke. Okay.
Kuna kitu mwenzako atafanya kitu ambacho hakiendani, yani hukutarajia kwamba anaweza kukifanya.
Mm. Ya, usipayuke kwenye kumwelekeza.
Alafu unaanza sasa bebe, bebe, bebe. Hapana. Kwanza ukomavu wa akili.
Yeah.
Mimi binafsi nashauri kwamba mtu kwanza ajipime akili, sio pesa.
Mm. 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 Akili.
Akili yako imekomaa, imepevuka.
Mm. Mm.
Pili, sio umri. Tujiangalia kwamba mtu anaweza kawa na miaka 40 lakini bado akili zake ni za miaka 14, 15. Hovyo hovyo kabisa. Akili zako, je, unaweza wewe mwenyewe kujiendesha?
Mhm.
Kwamba mtu mwenyewe hawezi kujiendesha.
Hawezi kuendesha familia.
Sasa anawezaje kuendesha familia?
Hawezi.
Kwamba nini uangalie mtoto wa kiume?
Mm.
Je, hapo ulipo unajimudu?
Mm.
Leo hii mafuta yamekuishia, unaenda kwa mama, unaenda kugonga mama akupe losheni ya kujipaka ili uende kanisani, ili uende kwenye ibada. Hujiwezi.
Ehe.
Unataka kumuoa mwanamke ili iweje?
Eh. Unampa nini? Naye aende kwa mama.
Naende kwa mama. Leo hii wakikusema kidogo unaenda kumwambia baba.
Eh.
Baba, si unaona? Mimi nikwambia mimi sitaki shida. Yaani huwezi kumudu matatizo yako mwenyewe, huwezi kuyabeba.
Eh.
Alafu unataka kuoa. Na huyu mke naye na mambo yake, anakuja na mambo yake.
Mm. Eh. Naye na mambo yake, naye anakuja na vya kwake.
Ya kwako mwenyewe, ya kwako mwenyewe yamekushinda, alafu unataka kuongeza ya mtu mwingine.
Vya kwako vinakushinda.
Bado sana, bado tunda halijaiva hilo. Sio umri.
Nini tuzingatie, nini vijana wazingatie kabla ya kuoa na kuolewa, eh?
Akili, akili kwanza, akili, ukomavu wa akili.
Mwalimu Malaki anakwambia akili.
Akili, ukomavu wa akili.
Mm? Mm.
Lakini pia mimi nikitaka kuoa, kuna vitu pia naangalia kwa muonekano wa nje tu kwa mwanamke.
Mm. Mm. Yule kwa mwanamke. Mm.
Naangalia imani yake.
Yeah.
Ni kitu muhimu pia.
Mm.
Imani yake pamoja na akili yake.
Mm.
Nishapima akili, lakini pia imani yake, je, anaendana na mimi?
Mm. Yeah.
Sio kwamba mimi namwabudu Mungu Jehova, yeye anamwabudu mbuzi.
Mhm. Mm. Mm.
Hapo mambo mseto hapo.
Eh, haviendani.
Naangalia pia imani. Lakini pia chimbuko la huko alikotoka, sio yeye tu lakini na kwao alikotoka kukoje.
Mm. Mm.
Wengi, ndoa nyingi hizi tunakutana mjini mjini hapa, tunalianzishia hapa hapa mjini mjini, linaendelea hapa mjini mjini.
Yeah. Yes. Na linaishia hapa hapa mjini.
Hujui chimbuko la mwenzio likoje. Labda wanaabudu miungu fulani, itakusumbua baadaye.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha pia unamjua, unamfahamu mwenzako, mwenza wako kabla umjue sana kiundani.
Kodite. Mm. Mm. Mm.
Ndio kwa sababu yule ndio utakaye kuishi, ndio utakayeishi maisha naye.
Ishi na yeah.
Sisi tunaamini, sisi kwenye imani yetu tunaishi, yani huyu ndio akufa na kuzikana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukikosea, umekosea maisha yako yote, na ukipatia, umepatia maisha yako yote.
Yote.
Kwa hiyo uwe makini sana kwenye swala la kuchagua, au uwe makini sana kwenye swala la kuoa.
Yote. Mm.
Uwe makini sana kwa sababu hapo ukikosea, kosea kujenga nyumba wanasema, lakini usikosee kuoa au usikosee kuolewa. Kuna maumivu makali sana kwenye ndoa kama umekosea kuolewa, kama umekosea kuoa.
Sana. Mm. Mm. Okay.
Yaani kile ambacho ulikuwa ni matarajio yako huyaoni.
Mm. Yeah.
Matarajio yako, yaani ulitarajia mume wako awe ni mtu wa namna hii, namna hii, lakini anakuletea vitu tofauti kabisa.
Mm. Na unakuta sio yule, au ulikuwa unamuona kwa macho ya nje, lakini baada ya kuishi naye ndo ukauona ule eti uozo.
Unamuona handsome boy na nini, wewe uozo. Uozo kabisa, ameoza. Oza kabisa, afadhali parachichi au embe lilooza kuliko yeye.
Eh, utalitengeneza juisi utakunywa kuliko. Lakini hayo ni maono ya Mwalimu Malaki, ila mimi pia mimi na kitu kimoja Mwalimu Malaki.
Naam.
Katika nini kijana azingatie kabla ya kuoa na kuolewa, mimi naangalia sana kwenye asili ya yani kuna vijana ambao yani kwenye kujuana, yani nisemee ujumla kwenye kujuana.
Asili pia.
Unajua sasa hivi kuna ile kukurupuka, umenielewa?
Ah, sana.
Kwa sababu huyu jamaa yani kuna watu anaolewa na mtu kwa sababu ana kitanda tu kizuri, eh?
Mhm.
Au huyu mtu anaolewa na mtu sababu kamuona anaendesha gari, hana uhakika kama ni ya kwake Au ni ya nani?
Yoho. Ya shemeji.
Yaani anaolewa na mtu au anaingia kwenye mahusiano na mtu na kutaka ndoa kutokana tu na vitu ambavyo ameviona.
Oh.
Afikirii vile vitu kama vinaweza vikapotea au vikaisha.
Yeah.
Je, huyu hivi vitu, yani jiulize kwanza kwamba huyu mtu mimi na uwezo wa kuishi naye maisha yote? Leo hii anacho, niko naye kwenye mahusiano, kesho akipoteza nitaendelea kuwa naye? Umenielewa? Au usimfikirie tu yeye, jifikirie na wewe. Sawa?
Yeah.
Je, mimi nilivyo kwamba unapojua unapomwazia mwenzio magonjwa, ujue na wewe binadamu atakupata, eh?
Atakupata.
Unaweza ukajiwazia na mimi, je, na mimi hivi huyu mwanaume ambaye anaenda kunioa, kuna vile vitesti vya vidogo vidogo, mwenzio unaumwa, kwenye yale mahusiano, mwenzio unamwambia unaumwa kuanzia asubuhi, anakuja kukucheki usiku.
Sawa.
Licha ya kucheki usiku, anaweza pia akakucheki usiku kwa mambo mengine, yani vipi? Vipi? Akakuongelesha vitu vingine, akumbuke kama wewe ulikuwa umemwambia anaumwa.